Nafurahi kwamba tuko pamoja. I say imetimu sasa saa 7:04. Karibu sana katika kitengo cha mwisho, kitengo cha ilikuwaje kwenye kipindi. Na siku ya leo nimepata bahati ya kupata mgeni ambaye tunamuona sana katika mitandao, nakwambia pale sana kwa Instagram. Jambo jambo.
Jambo.
Unajua inafaa kwa trend, yani that's your trademark actually. Mbona mna hizo t-shirt za jambo jambo?
I think we should get them.
I know.
It's time. I think it's time has come now.
Wajua nikiona picha yako na mume wako Simon, naona tu jambo jambo.
Eh, eh. You already know what we are saying, even before.
Yani hata mkianza video bila jambo jambo naona there's something missing. Wow.
Yes.
Wow. Sarah Kabu, karibu sana kwenye kipindi.
Mm-hmm. Asante sana.
Karibu sana kwa Radio Jambo.
Mm, mm,
Sarah Kabu, msikilizaji, kama ndo unasikiliza radio sasa hivi, Sarah Kabu ni mmiliki wa Bonfire Adventures. Okay? It's a travel agent. Okay? Na ana story kubwa sana, sijui nimpatie nafasi kwanza ajitambulishe.
mhm.
Karibia Mike.
So majina yangu naitwa Mrs. Sarah Kabu, but formerly known as Sarah Nyaga. Born and brought up in Embu County. Until the college time when nilikuja Nairobi. Nikaingia college hizi ndogo ndogo aina mingi.
Ulisomea nini?
Nilikuwa like a jack of all trades. Nilisomea IT, sikumaliza higher diploma hapa, ilikuwa inaitwa Kenya School of Professional Studies.
Okay.
Then nilisoma accounting kidogo. And finally
Mbona hukuwa decided of what you wanted to do?
I was so confused. I didn't know what I wanted to do.
Why?
So from the age of 20 to 30, I was in different colleges. Hata zingine nimezisahau. Then finally, at 30, I discovered my passion.
Which was? Sorry.
Tourism.
Okay.
Yes. So ni ndio tukapatana na Simon na niliorganize the first trip with his assistance through a company called we were in a Google group ilikuwa inaitwa Kazi Africa. So tulikuwa young professionals, tulikuwa tumekaa tukiongea mwaka mzima kuhusu mambo tofauti. Sijui ama ulikuwa wakati wa hizo Yahoo groups.
Yeah. Utabus@yahoo.com.
Yeah, mtu alikuwa anapata emails kama 100 per day.
Yeah.
Yeah, so tukasema tupange retreat na ili tujuane kwa sababu tu tulikuwa tunaongea online. So sasa ndio watu wakanichagua nipange, na mimi hiyo ilikuwa passion yangu, so sikusikia uzito. Sasa sikujua ati hapo ndio mlango yangu ilikuwa inafunguka, cause nilikuwa na hiyo vision ya kuplan events na pia kusafiri, lakini sikujua itaanzaje. So vyenye niliambiwa nilipanga vizuri sana. At some point nikaona nataka usaidizi, nikaanza kuambia watu wale walikuwa active kwa group wanisaidie maybe kutafuta transport nini. So tukaipanga na ikakuwa successful sana. Watu wale hawakuweza kuattend walisikia vibaya sana after waliona picha kwa Facebook. So wakaanza kuuliza when is the next, na ndio tukapanga ingine immediately. Ya kwanza ilikuwa Lukenya, so the second one tukasema itakuwa Naivasha. So venye tulipanga the first event, sikutarajia nita make kitu yoyote. Hata the second event sikutarajia nita make kitu yoyote, but venye event iliisha nilikuta nimebaki na pocket change.
Okay.
So ndio niliona, oh, kumbe nikiorganize event naweza baki na kitu.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Hiyo ilikuwa 2008.
2008. Kwa hivyo ndio uweze anzisha biashara yako, kampuni yako, ilikuwa ni mwaka gani?
Eh. The first event tulipanga 1st December 2007. Hapo ndio tulikutana tukajua, hata Simon ndio tukajuana kwa zaidi, yani tukaonana uso kwa, yes.
Okay. Sasa face to face, yeah.
So lakini sasa venye walifurahia sana tukapanga ingine in April.
Okay. Kwa hivyo nani mwanzilishi wa kampuni ya Bonfire? Is it you or Simon?
Aliyeanzisha safari ya kwanza?
Safari ya kwanza ni mimi nilianzisha, though pia hata hiyo safari ya kwanza Simon alikuwa involved.
Okay.
Ni mimi nilichaguliwa nipange, but Simon pia akakuwa involved.
Okay.
So tunaweza sema from the very beginning we were pamoja.
Okay. Mulianzisha kwa pamoja. Tukisoma stories za mume wako ni kwamba hajafichi ukweli wake na kusema kwamba kuna mahali alianza, na anasema alianza kama makanga.
Yes.
For someone like you, umesoma different colleges, looking, you wanted to excel clearly. You want this, in that confusion you found yourself. Inakuwaje safari ya kwanza ulienda kuambia wazazi wako, by the way, this guy was a makanga? Wazazi wako walisemaje? Maanake unajua wazazi, ati nani? Kuna venye unaekewa stop moja kwa mlango.
Of course. Of course sikuwaambia ati ninaolewa na makanga kwa sababu by that time hata mimi sikujua, nilikuja kujua baadaye ati
Historia yake. Oh, really? Kwa hivyo alikuficha.
yeah, nilikuja kujua baadaye ati
Simon alicheza chini.
nilikuja kujua baadaye.
Yeah.
Yeah, but nilikuwa na mama ule amenilea na value family sana, na from amepass last year.
Kwani mamako yuko wapi? Mama aliaga. Oh, samahani.
So sasa yeye alikuwa hawa wamama wa nyumbani, hawa wa Women's Guild wenye wana value family sana.
Yeah.
So vyenye nilikuwa nimefika miaka 30 bado bila kuolewa, alikuwa na wasiwasi na alikuwa ananipea mawaidha, usiende kutafuta watu wako na pesa ama nini, tafuta tu kijana mjijenge pamoja.
We. Kahasra.
So yeye hakuwa ati anatarajia nilete mtu ameendesha gari kubwa ama nini. Na vyenye sasa finally nilimwambia nimepata mtu, alinisupport sana. Yeah, so nini unakuta mimi hata nilikuwa na gari yangu, nilikuwa na nyumba yangu mzuri.
Simon akikupata ulikuwa uko tayari unamiliki hivi vitu vyote.
Yes.
Alishtuka?
As I was dating nilikuwa nakutana na vijana kadhaa. So sometimes unakuta tunakuja Coffee Town, alafu maybe after that wananiambia naweza enda nikusaidie kupanga line stage. So venye tu tunaenda naona nashindwa nitawaambiaje, then finally nawaambia mimi my car nimepark kule. Unaona kijana ana freeze after the date, hata wahi kuongelesha tena.
Anaondoka.
So at least Simon nakumbuka yeye alikuwa anaendesha gari ya kampuni, lakini mimi nilikuwa na yangu personal.
My sister.
So vyenye tulienda first date, alafu nilikuwa nimepark KICC, hata hiyo picha iko.
Pia yeye bado alikuwa anataka kukupeleka kwa stage.
Alikuwa anataka kuni drop home. So nikamwambia niko na gari yangu.
Na gari ya kampuni.
Yes.
Ukamwambia, I'm sorry my brother.
Yeah, at least he was not so intimidated. He was impressed.
Oh, okay.
Sasa I think niliona there are kind of men who are impressed by intelligence, but others are intimidated. So
Hardworking woman. Okay.
yes.
Okay.
So sasa ndio tukaanza dating and the rest is history.
So he dated you after he saw the car.
No, he still continued to date me after he got to know that I have a car.
Okay.
Yeah, alafu unajua.
What do you think ilimuimpress sana Simon? Kuamua sasa kwamba hey, he wants to take your relationship to the next stage.
I think he saw like a brighter future with a hardworking woman than a woman who is just asking for pesa ya salon, sijui pesa ya chips, nini. Yeah, so na alikuwa na bidii lakini ni kama baraka zake hazikuwa zinafunguka.
Okay.
So maybe aliona maybe baraka zake sasa ndio zitafunguka zaidi.
I tell you, unajua wanasema, and it's true, it's from the Bible and I tell people all the time, eh? He who finds a wife finds a good thing and favor from God.
Yes.
Look at Simon's life.
Ni ukweli, ni ukweli.
I tell you. Anyway, niko naye Sarah Kabu leo ndani ya studio anatuelezea safari yake, story yake. She's one of the successful women we have in this town. Iwapo una swali kwake, ukitaka kujua jinsi ambavyo ameweza kujenga empire yake, feel free 22494. Right now ana Miliki kampuni ya usafiri kwa jina Bonfire Adventures. Atakuwa anatuelezea mengi zaidi. Okay, 0204445975. You can follow her at Sarah Kabu uweze kuuliza maswali yoyote. Okay, @MassaweJapani Twitter handle yangu, hashtag yangu ikiwa ni Jambo Massawe. Otherwise, hapo awali nilikuwa nimeuliza swali rahisi kabisa. Kama Sutra. Sauti Sol, Vanessa Mdee, Kama Sutra, Massawe Japanni nikiwa nawe na Fry, tuko pamoja saa 7 na dakika 22. Sasa hivi unajua kuna mawaziri waliweza kupitiwa kalamu jana, na tunavyozungumza sasa hivi ni kwamba Kiunjuri anasema kwamba anajisikia kwamba amepata afueni sana. Jamani, mimi najiuliza tu swali moja. Mbona inakuwaje uliweza kuvumilia muda wote na ulikuwa na option ya kuweza kujiuzulu? Why suffer? Anasema Kiunjuri amesema, you know, I feel relieved. So why didn't you resign?
True, true.
Anyway, tuache siasa kando. Right now nakupatia nafasi pia kujishindia shilingi 10,000 rahisi kabisa. Fimbo ya mbali haiui kitu gani? Jaza pengo kwa 40115 kwa nafasi ya kujishindia shilingi 10,000. Harriet, pongezi sana, nambari yako inaisha na 29. Takwenda kuwasiliana nawe na kupatia hela za kwako. Fimbo ya mbali haiui kitu gani? 40115 nambari yangu ya SMS. Kumbuka ni bure kutuma ujumbe wako, unaweza kushiriki zaidi ya safari moja. Safi. Kwa sasa lakini niko naye Sarah Kabu ambaye ni mmiliki wa kampuni ya Bonfire Adventures ambayo ni kampuni ya usafiri kwa nchi tofauti, na anasema biashara yake ya kwanza uliweza kuiunda ukiwa na umri gani, Sarah?
Ni kwa around 207, I was 20, let's say 30.
Okay.
Because the first trip I did in 207,
Mm-hmm.
sikutengeneza, nilikuwa tu nasaidia.
Mm.
Lakini maybe from 208, which I was turning 30, sasa hiyo ndio nilianza kuongeza kakitu kadogo tu.
Okay. Mm. Mm-hmm.
Yeah, lakini sikuwa najua ati it's already now ready to be a big business.
At 30. Okay. What's your success story, Sarah, kwa mtu ambaye anakusikiliza, because you know it's depressing. Mtu ako 45 sahii na hakuna kitu ako nayo, bado ako kwa mamake, and really now you know sometimes mtu amejaribu, amefanya kazi, ametia bidii, lakini they're just not making it in life. What is your success story?
Mimi vile nimerudi kuona especially biashara yetu,
Mm.
tume work hard. We have worked hard for it to stand. It's si kitu rahisi. Watu wanaweza ona tukicheka kwa internet, wanafikiria biashara yetu inakuanga tu raha raha raha.
Mm. Ni jambo jambo.
Hiyo inakuanga once in a month or once in a blue moon.
Yeah. Yeah.
The rest of the time we work hard until we burn out. Like hii December naweza kuambia nilikuwa tunaanza kazi saa 12 asubuhi mpaka saa 6 usiku, until tukafika mahali tukasikia sasa, yani tumeinua mikono, yani unasikia kila kiungo inafanya kazi.
Mm. Mm.
So mimi vile naweza waambia ni waangalie what effort they are putting in what they are doing.
Mm. Mm.
But above all that, sisi tumeona favor ya Mungu sana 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 kwa biashara yetu, mpaka saa zingine ukiona mtu anajaribu kutu bring down, unasikia kumwambia like mahali tumefika, to be frank, hata kama tumefanya kazi, si bidii yetu, ni Mungu ametuweka hapa kwa sababu zake zenye hata sisi hatuelewi.
Mm. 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 Mm.
So sometimes maybe kama unaona wewe una work hard, unafanya what you need to do na things are not working, I think you need to go to your knees and try to find out from God what is your purpose in this life.
What it takes. Mm.
Because unaweza kuta tu umejiingiza kwa kazi kwa sababu umeona watu wengine wanafanya hii kazi na wanatengeneza pesa, na wewe ukasema hata mimi wacha niingie hapo, lakini maybe purpose yako si hapo.
Mm.
Maybe Mungu amekuumba kwa vitu ufanye kazi ingine, lakini sasa unajikuta unafanya ile si yako.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unafanya kazi na mume wako kwa karibu, changamoto ni zipi? Maanake unajua, tuseme kweli, ndio ina changamoto zake. Kuna wakati mwingine kwa nyumba unaona unachoka. Okay? Sasa mko naye nyumbani, mko naye kazini, mko naye kwa jambo jambo.
Yeah.
Kwa video. So really, challenges ni gani kufanya kazi karibu namna hiyo na mme wako?
Okay, vile ninaweza sema is vyenye tu nawaambia watu wanaona tukifanya kazi pamoja wanafikiri tuna shida tu kwa ofisi moja tukiambiana lovey-dovey, but tunakuanga tuko busy sana. So hata hakuna hiyo time ya kukumbuka ati sijui nyumbani, ati sijui haukunichemshia maji sijui ama haukunipatia chai. Tukifika kazini it's time for business, hakuna hiyo time ya lovey-dovey. Sasa tukifika nyumbani ndio tunakumbuka tunarudi mahali tuliachia shida zetu. Lakini tukiwa kazini saa ingine unakutanga hata hatuongelesheani, lakini tunafika kwa mkutano na decisions have to be made. So lazima muongee, lazima kama ni upeane your opinion, kitu isainiwe, lazima ikue hivyo. So sisi hatu mix family na business. When it's business time we are all very committed.
Yeah.
But sasa tukirudi nyumbani ndio
Unakumbuka ulikuwa umekasirika, unarudisha mute mode.
nakumbuka ninakuwa ni sometimes unajaribu kurudisha kama sasa hata zaidi ndio nakumbuka kuna kitu na need kukasirika.
Yeah. Oh. Una rewind.
Sasa na need kurewind ili nikasirike tuisolve.
Okay.
Lakini sometimes also for a busy person hakunanga hiyo time ya ukiona ni kitu tunakosana ni kitu serious, cause we are busy. When I go home I'm tired, sina time for nonsense unless it's something very serious.
Okay.
That's when utakuta sasa real makasiriko inaingia, ingine hata inanipita in the busy or in the mix of my busy life.
Yeah. Okay.
Yeah.
Umesema unless ni kitu serious ndio inaweza kufanya mkakosana zaidi. Kuna chochote serious kimeweza kutokea katika ndoa yenu kika test ndoa yenu?
Yeah, mambo imetokea mingi. Unajua sasa as much as mnaona tukislay, hata sisi tu ni we are just like any other family. So vitu zimecome up mingi sana.
Mfano?
Sina mfano yoyote ile iko mbele yangu, lakini zimetokea mingi za inaitwaje, za sasa nitasemaje, finances,
Wakati wa finances ina maana nini?
yani
Ina maana gani? Kwamba hamuelewani jinsi mnapata mapato vile zinatumika, ama kuna siri kwenye ndoa, mami uko kwa kajificheni, dadi anachukua kidogo, party after party.
yes.
So elaborate.
Sasa bahati yetu sisi si watu, hata mkiona tuna slay, sisi si watu wa raha sana.
Okay.
Yeah, so kama ni even fashion, unaona tunavalia nguo tu za kawaida hizi tunanunua huku town.
Oh, come on, you look nice.
So sisi si watu wa raha sana. Lakini sometimes kama sasa one thing hata I almost moved out. I was tired of the home we live in.
Okay.
Yes, and I felt it was time to now move into our dream house.
Okay.
But bwana yangu akasikia hapana. So mimi nilienda nikashop homes in Runda, in Kitisuru, and I had
Mlikuwa mnaishi wapi zamani?
tulikuwa tunaishi somewhere tu hapo nini Kiambu Road.
Okay.
So and I was ready to move in and now start living my dreams.
Yeah.
Na yeye mzee wangu alikuwa na feel where like it was not yet time we first do other projects. So ni yani hiyo kitu ikaniingia sana mpaka sasa nika sign contracts, like hizo ma contracts I wanted to move, like nilikuwa nafika kwa hiyo nyumba tu nasikia like naweza rudi. So finally ndio sasa nikasema ni kama nitamove nipate mbele mimi, yani nataka kusonga mbele.
Tukisonga.
Anipate tukisonga.
Yeah.
So finally after nikaongeleshwa sasa, he told me to get the best interior designer to do any interiors I want, but him he's more comfortable there. So that's how sasa when it happened I got comfortable. Sasa hata mimi nimeshindwa kutoka hapo, yani hata mimi nimependa.
So you never moved out.
I never moved out, but I almost moved out.
Oh, okay.
I had signed all the agreements and I was ready to move alone.
Mm-hmm.
Yeah, so yes.
With your children, of course.
Yeah, by that time tulikuwa na mmoja.
Yeah.
Yeah, so tumekuwa na like we don't agree on everything, but sometimes kuna vile tu mnaona nini mufike to a compromise where like sometimes lazima mmoja a compromise.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, so tunasemanga kuna commitment in marriage.
Who compromises a lot in your marriage? Nani anakuja chini zaidi?
Inalingana ni nini.
Mm.
Sasa inalingana ni nini. I think I am the one, maybe he needs to say, but kuna vitu zile like for example, sasa sijui nitumie which examples. Maybe like tuseme where even where to go in tuseme like in December, kitu kama hiyo.
Yeah. Mm.
Sasa yeye anaweza kama sasa kuna mahali tunataka kwenda Valentine.
Mm. Mm-hmm.
Sasa yeye amechagua hoteli na mimi sitaki.
Mm-hmm.
So sasa ita like sasa tunafikiria what to do, but I'm sure hatutaenda mahali amechagua.
Yeah. Mm.
So when it comes
Eventually ataenda kule wewe utachagua.
sasa lazima nijue vile nitakoroga hiyo Kiswahili until tuende kule mimi nataka.
Eh.
So I would say like when it comes to travel, when it comes to like the sofa we have or the dining table or whatever we have in the house, hizo most times zinaendanga my way.
Okay. Yes. Mm-hmm. Okay.
But sasa kuna zile
So you, kwa ufupi unasema mara nyingi it's usually your way.
some things, but sasa kuna vitu zingine like now when it comes to maybe like buying a property or maybe opening a new branch, sasa utakuta zitaenda his way.
Okay. Mm. Mm.
Maybe I would say the bigger things, they usually go his way, but the smaller things, it's my way.
Okay. Okay. Assets. Okay. Ni mama. Okay.
Yes.
Kila mtu ana maudhi yake. Kitu ambacho kinakuudhi zaidi anapofanya ni kitu gani?
Najaribu kufikiria kitu ile inaniudhi yake sana. Hiyo siku anayo ready, so sijui.
Na wewe ni kitu gani wewe hufanya kinamuudhi zaidi?
Okay. Sisi tuko watu easy, hata ukisikia tunakosana si vile sasa ndio sina hizo majibu kwa haraka tunakosananga.
Mm. Mm-hmm. Yeah, mm-hmm.
Najaribu kufikiria. I think ni case by case.
Okay.
Yeah, but most times naweza sema mi niko na roho safi, so sometimes hata unaweza nikosea,
Roho ya kusamehea kwa haraka.
so unaweza nikosea tu ni naipite, lakini sasa kuna ile utafanya zaidi na zaidi na zaidi, then ukute sasa like nikikasirika sasa nakasirika mara moja sana, lakini I don't notice the small small things.
Mm. Yeah. Yeah. Okay. Oh, wow. Na unajua nasema hiyo ndio siri kwa ndoa, kwamba kama huko tayari kusamea usioe ama usiolewe, maanake ni ngumu. Ndoa ni msamaha. Anyway, niko naye Sarah Kabu, mmiliki wa Bonfire Adventures, kampuni ya usafiri. Iwapo una swali kwake, wasiliana nami. Anasema aliweza kufungua kampuni yake ya kwanza akiwa na umri wa miaka 30. How long have you been running your company?
10 years, no, 12 years.
10 years now. 12 years. Na mmeoana kwa muda gani?
Tumeoana for 10 years, but we've run the business for 12 years.
Okay. Okay. Mlianza kufanya biashara kwa pamoja. Ulijua kwamba mtakuja kuoana by the way mkianza hii kampuni? Were you dating already at the time?
Yes, I was dating.
Another man.
Yes, but I was very frustrated with the person.
Okay. Mm. Okay, alikuwa anakufanyia nini?
Ni wale watu wanakuweka hapo, hawakuambii like mko tu, you meet, you have good drinks, you have good times, but mtu hana mwelekeo, yani like hamdiscuss the future with this person, yuko tu.
Mm. Yeah. Yeah. Mtu tu yuko tu.
Yeah, so hata hiyo ndio naambianga wasichana ukiona, 'cause like sasa Simon venye alikuja, unakuta ni mtu anataka like The first step is he introduced me to all his friends.
Mm.
The second step is introducing me to his family.
His family.
So unakuta mko na mtu amekuintroduce tu kwa mtu mmoja, maybe partner in crime, but hakuna kitu mnapanga.
So unaona yeah.
So ukiona mtu ni like a time waster tu, huyo mtoe nje. But sasa vyenye aliona tumekuwa serious, hata kitu funny, hata alifungua kampuni ya utalii na kuja akanipatia
Nani, your ex-boyfriend?
like alifikiri maybe nimechukua Simon kwa sababu amenifungulia kampuni ya utalii. So hata yeye akaenda akaset up ofisi na akaibrand na akakuja akaniita akanipea funguo.
Yeah.
So mi nikamwambia, "I'm not interested.
No, thank you.
I'm happy where I am." Yes.
Okay. Wow. Lakini inahitaji courage na kagrace fulani kuanzisha biashara na mtu ambaye hamjaanza mahusiano ya kimapenzi kwa pamoja.
Yes.
How did you do it?
I think I was flowing with the river, but I didn't know it would go this far.
Okay. Okay.
I just knew I'm organizing one more trip. So nilifikiri like tukishafanya Naivasha, the next tulifanya ni Masai Mara. After Masai Mara tukafanya Amboseli, after Amboseli tukafanya Samburu, after Samburu tukafanya Mombasa.
Mkona tu.
So nilifikiri tukimaliza Mombasa, it's like sasa it will be the end of the trips.
Yeah. Yeah.
But I didn't know that there will be more and more people interested.
Okay.
So tukianza tulikuwa tunasema kama maybe Valentines tunapeleka watu maybe Amboseli, Easter maybe tunapeleka watu Samburu, maybe August tutapeleka watu Mombasa. So we thought it's like we remain with the same kind of clients who now with time tutakuwa tumewapeleka everywhere. But then we realized there was a bigger market.
Okay. Wow, Sarah Kabu ndani ya studio leo katika Ilikuwaje, una swali kwake 22494 nambari yangu ya SMS. Jambo bustani la Massawe Japanni, Massawe nani? Massawe Japanni. Chuchuchu Koffi Olomide. Hii ni Radio Jambo na Fry, tuko pamoja jamani, ndio tunamaliza kipindi ikiwa imesalia dakika 15 itimu saa 8 mchana. Sarah Kabu, mmiliki wa kampuni ya usafiri Bonfire Adventures. Wow, she's a beautiful story. Sarah, kabla sijapatia wasikilizaji nafasi ya kuuliza maswali, maanake najua ni mengi zaidi. Wakati mmoja nimeweza kuona katika mitandao kama mume wako amekununulia gari, bonge la gari. Happy birthday. Ilikuwa ni happy birthday ama ni happy Valentine's? Range Rover baby.
Birthday. Yes.
How was that? Ulisikiaje? Was it a surprise?
Okay, actually that was on my 39th birthday, and ni kitu tulikuwa tumeanza kupanga 'cause at my 35th birthday,
Mimi niko hapa na problem.
at my 35th birthday, wale wananijua marafiki zangu ndio ninunuliwa Mercedes.
Yeah.
But of course it was not publicized, so he just picked it Mombasa, akakuja akaiweka parking, nikiamka nikaipata.
Eish. I tell you, baby, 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 baby.
So sasa so we were both working towards that on my 40th birthday I'll have my Range Rover.
Yeah.
So sasa akaona akileta on the 40th birthday, it will not be a surprise, and he knows tukitembea kwa barabara tu nikiona Range Rover, he had to slow down ili niangalie vizuri. Kwanza hiyo ilikuwa like the 2018, 2017, 2018 model. I was so madly in love with it. Yani mpaka sometimes hata nilikuwa najipata niko stranded kwa jam nikiadmire Range Rover. So sasa akaona akileta on my 40th birthday, which we were all working towards, it won't be a surprise. So mimi hiyo siku niliamka nikakuja kwa ofisi, na nilikuwa najua as usual many birthdays, if we are not traveling, we usually go for dinner somewhere special in the evening.
Alafu rudi nyumbani.
Sasa hiyo siku sometimes me I keep my hair unkept or what, but he told me why he insisted I go to the salon. So the next day tu nilikuja kawaida na kuja kazini. So kukuja kazini, sistangu akaniwish happy birthday, akaniuliza, "What are you doing?" Nikamwambia we are going for dinner. Of course hata sistangu, who is my best friend, hakuwa anajua. So sasa akaniambia, "I can buy you lunch today." So tukienda lunch, tukienda kutoka around 1 na sistangu, then Simon akauliza, "Mnaenda lunch? Si niwanunulie lunch?" Alafu Akasema atatupeleka hapo third floor.
Mm.
So mi nikaanza kufeel wasted because I knew we were going with my sister somewhere like Serena or Stanley or Kempinski.
Yeah. Yeah.
So sasa akisema tuende tukakule where we eat every day next to the so hata ukiangalia hiyo video iko YouTube, as we were having lunch, yani akili yangu iko mbali, nasikia huyu bwana yangu ananibo.
Unasikia unachoka.
Sasa is this a place to bring us for lunch on my birthday?
I know.
So mimi hata tukikula hiyo lunch, I was so so bored and pissed off. Alafu nikasikia sijui kuna commotion huko nje. So kuangalia nje naona watu wanakuja na mamotorbikes wakiimba happy birthday. I was
Wow. Wow.
yani nilishindwa nifanye nini sasa, mpaka nikaisha nguvu ya kutoka.
Mm.
Ananiambia tutoke, but I was not prepared.
Wow.
Yeah, so anyway, nikaona ni kama naweza kosa kwenda, hiyo gift iende. So I had to go, though I hate public attention.
Yaani ulichanganyikiwa. Mm.
So sasa for the last two birthdays I've been like very evasive.
Mm.
Yeah, 'cause sasa yani ilinishtua sana. If I knew it was happening, I would have stopped it to happen.
Mhm. Okay.
Yeah, so sasa that's why I've been like evading him, even like when my birthdays are nearby.
Mm. Mm.
Yeah, but it was a good surprise. I think it's better it came on the 39th than the 40th, because 40th it could have been expected.
Okay.
Yes.
Wow. Ushawahi pata kitu kwa DM after that? You know what I mean, eh?
Hey, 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 hey. Sasa
Mm.
of course sasa hata hatukujua hiyo ni shida bado. Sasa kila slay queen akimuona siku hizi anamwambia, "Mi nataka kavits, mi nataka kavits."
Mm-hmm.
Yeah, so sasa watu walikuwa nilisikia walikuwa wanaulizana kwa internet, sijui kwani ninampea design gani ili aweze kuninunulia Range Rover.
Are you serious? Oh God, Jesus Christ.
So wana
Yani, they don't respect the institution of marriage.
Not at all. And it's so sad because sometimes, like, we receive a lot of DMs, especially in his account. We both have logins to each other accounts.
Mm-hmm.
So unakuta kama sasa
Couple goals. Mmesikia? Ehe.
yeah, by the way, that's what I advise couples. If someone is hiding his passwords, please don't like get it as a like an alert.
Mm. Mm.
Yeah, so sasa like New Year when I was running his DM and then a slay queen tu anaandika message ati, "Happy New Year, Simon Kabu."
Mm. Mm. Mm-hmm.
Ati, "This year my goal is to go out with you. Please make it happen."
No way. Ulifanya nini, my dear?
Yeah,
Do you respond? Unazijibu?
I don't respond. We get those DMs like almost on a daily basis.
Okay.
So the only thing I do is just go visit their profile.
Has he ever cheated?
I don't know, but so far so good.
Okay.
Yes.
Na wewe unapata changamoto kutoka kwa wanaume?
Especially when I drive around in my Range Rover, in like there are some young young men who know the right points where to get the rich women, and they hang around there, and they will always try to make their moves.
Yes. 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 Mm. Yeah.
It's so funny sometimes you're even with your kids and there are some young boys trying to make some moves, and my kids are very intelligent, so they understand.
Mm. Mm. Yeah.
So it's like it's very worrying with the young generation because even when you
Mm. Unaona huu ni kijana mdogo na anakufuata. Okay.
pia wasichana wadogo warembo, mpaka sometimes nasema ningekuwa mrembo kama wao, hata sijui, yani I will not waste my beauty with some old men out there.
Mm. Okay.
Yes.
We, tuko na 8 minutes. Wacha tushike maswali. Sitaki kesi. Sawa, swali la kwanza, kaka Dan ukiwa Kitengela. Mambo vipi?
Poa sana Masaja Japani, hujambo?
Sijambo, swali lako tafadhali.
Nilikuwa nataka niulize mgeni wetu hapo mwanzo, nimemsikiza kimakini sana kutoka mwanzo akisema kwamba alikuwa amechanganyikiwa upande wa kuchagua kozi.
Mhm.
Sasa nilikuwa nataka nijue, unajua hata kuna baadhi pia vijana ambao pia wako tu katika hiyo level same kama venye yeye alikuwa. Sasa unajua wamechanganyikiwa, wafanye nini, wafanye nini. Sasa nitaka Anaweza, kuna lesson hapo najua kwamba alikuwa ameipata.
Mhm.
Sasa anaweza waambia aje wale vijana ambao wameko confused, na anaweza ni lesson gani ambayo vijana tunaweza kujifunza? Kaka Dani kutoka Kitengela.
Tuko pamoja. Brighton wa Kiambu, mambo vipi? Swali lako?
Poa sana Masawe, unaongea na Brighton kutoka hapa Kiambu kwa Ndoano. Nilikuwa nataka kuuliza huyo madam swali. Unajua kwa wanaume wengi kufanya kazi na bibi yako kampuni moja inakuanga ngumu sana kwa wanaume wengi. Sasa nilikuwa nakuuliza tu, wako na ofisi yao kampuni moja, kwa hiyo ofisi yao wako na, yaani wako na ofisi yao wao watu wawili au na mzee yako.
Unasemaje?
Yeah, kila mtu ako na ofisi yake within the office, but tukianza tulikuwa tuna share ofisi moja, but kama mko busy hamtakuwa na time ya nonsense, as I said. But kama mko busy, mko a bit idle, then hapo mnaweza kuta mkikwaruzana.
Hamna mwelekeo.
Sasa hata maybe sisi ukikuta tukikwaruzana, maybe ni haujamaliza hii ama we have to check this before we leave, vitu kama hizo.
Okay. Okay.
Yeah.
Kuna swali zuri sana nimependa baadhi kutoka kwa msikilizaji mmoja kwamba vijana wengi kwa kweli huwa wakati mwingine wanachanganyikiwa, mtu ajui kwa kweli nitafanya course gani nifike kule nataka. So you want to do this, you want to do this, you want to do this, unaweza kusema nini? Because it happened to you.
Yes. So what I usually say is let your passion drive you to what you want to do. Sometimes you might even not know what is your passion, what is your purpose, or what you want to do. But at least kuna vile ukifanya hii course utasikia hapana, my heart is not there.
Yeah.
There is no need of doing something, because we've seen people wamefanya, wamemaliza, maybe juu ya kusukumwa na wazazi, waka move to, then later unakuta mtu maybe alisomea law lakini saa hii ni DJ.
Yeah.
So ukisikia like your passion is not in law na huko ndiko umesukumiliwa, it's better you try something else. You might try something else thinking it is easy, because tuseme for example kama watu hufikiria hii kazi yetu ni rahisi wakiona tukislay, only to get there then you realize kuna watu wengi sana hata wamekuja kufanya kwa ofisi yangu, wakiwa hapo wanaona haya, hii kazi si mchezo. Then we encourage them to move to something else. So ukisikia kitu like unachoka ukifanya hiyo kitu, it means hauna passion ya hiyo kitu, lakini kitu ile uko na passion yake hauchoki.
Yeah.
So move to the next. In the midst of that crisis utajua what is meant for you.
Maanake maisha yako ama kazi yako ni ya usafiri, so lazima uingie katika mtandao na kuuza kazi yako. Kuna wakati mwingine unachoka kuwa katika mtandao, mara you're swimming, mara
Yes.
we na mume wako mmeshikana mikono, ndio nyinyi kwa jacuzzi, watoto wenyu pia you rope them in. Sometimes huwa unachoka kuwa katika mitandao.
Mimi kama sasa nini naweza sema ukiwa na passion ndio hausikii hiyo uchovu,
Okay, because you love what you're doing.
because we love what we are doing. Kama sasa tuseme tumetoka tu Masai Mara hii weekend, we took even like maybe 20 videos, maybe we have only posted 5. So sisi hatuchoki. Hata saa hii niko hapa naongea, nikichukua video sitasikia nikichoka, but nimegundua kuna watu hata tukienda na wao unaona wanachoka. Mtu anataka maybe trip achukue one photo a day and that is it.
Yeah.
So mimi sijawahi sikia nimechoka hapo when it comes tunasemanga kuslay. We love it, we enjoy it. Hata sometimes tu watoto wetu hata tukiwa nyumbani wanatuambianga, "Mom, take me a video."
Okay. Una manage vipi by the way kazi yako na kulea watoto wako? I see your kids by the way, tudogo, lakini kwanza kaka dogo kasichana amezungumza haraka sana. Yeah, una manage vipi parenting? What are your values as a mother?
Sisi I think tu ni we don't see ourselves doing anything special, but vile nimegundua na watoto kila mtoto ako na gift yake. So usiende kuforce gift si ya mtoto wako kwa mtoto mwingine. Kama wao sasa wako na hiyo gift ya kuongea, mtoto mwingine atakuwa na gift ingine. So siwezi sema ati kuna kitu anything extraordinary tunafanya that wanaweza kufanya hizo vitu tu, ni I would say it's like a talent.
Okay. Wow.
Ujumbe wako kwa, no, before ujumbe. Ni kitu gani unajuta kwa maisha yako?
Kitu ile najuta, I think ni nili miss out maybe working and living abroad for a few years. Sasa hiyo ni kitu haiwezi regret, but maybe in retirement nita retire abroad.
Kabu kama Kiambu ilikuwa ngumu kutoka.
Nita retire, mimi nita retire Dubai.
Ataenda Massachusetts. Oh, really? Oh, amen, my sister. And so when is this retirement?
Maybe at 60.
Oh, okay. Oh, okay. Oh, wow. Okay. So, kwa kampuni kila mtu ana jinsi ana run biashara yake. So, huwa mnatenga kiwango fulani kwamba wewe unapokea mshahara wako, mume wako anapokea mshahara wake, ama mnakula faida. How do you do it?
Kila mtu ako na mshahara yake.
Okay.
Yeah, na kila mtu ako na, yes.
So that you don't eat from the business, eh? Okay.
Kila mtu ako na biashara zake. Kuna zile investment tunafanya pamoja, zingine kila mtu kivyake. Yani mimi naweza sema I think tuko hatuna hiyo tamaa sana.
Your first million ulishika ukiwa na miaka mingapi?
I think it was before I started the business or maybe yes.
So before 30. Tell you.
So wale I think I would say I was late because siku hizi naona watu wakiwa 25 years wako na mamilioni.
In your circle. Kuja kwa circle yetu.
Yeah.
Bado.
Yes, yeah.
Yeah. Anyway, Sarah Kabu, asante sana kwa kuja ndani ya studio sasa hivi. Sijui una maneno gani kwa msikilizaji sasa hivi ameenda kusikiliza, mtu ambaye ana biashara yake bado anang'ang'ana, mara inaanguka anaanzisha nyingine, unaweza kumwambia kitu gani?
Yeah, mi naweza mwambia tu find their purpose through their passion. Unaweza kuwa unafanya kitu yenye si yenye Mungu amekuwekea ufanye. So find yourself first before you go running into things, kwa sababu unaona watu wengine wanazifanya na wanasaidika. Kama sasa sisi kutoka tufungue Bonfire, I think hata so many companies closed down and they have never come back since time ya Westgate. But sisi, even like right now inaambiwa it's tough times, businesses are not working. But for us, I can proudly say that we are still moving on and yes, and yeah, so watu wengine pia, but pia sasa ukishapata this is your passion, you hata lazima uweke hiyo bidii ili Mungu aone bidii yako aweze pia kukubariki zaidi.
Like you said, you're favored. Yeah.
Lakini if you cannot be trusted in small things, you cannot also be trusted in big things.
Okay. With bigger things. Masawe, kuna ajira katika kampuni yake?
Kuna ajira, especially wale wamesomea kosi ya tourism na at least wako na experience, kwa sababu watu wengine wakitoka wa Kenyan universities, to be frank, hata wakikuja kwa ofisi they know nothing, they cannot even name a single hotel in Masai Mara or Mombasa.
Okay.
So you have to take them through training.
Yeah.
But kama kuko na mtu ako very like ako na good experience in ticketing na pia hizo hotel and tour bookings, vacancies ziko.
Where wana apply vipi?
Kuna wakienda kwa website yetu kuna email inaitwa careers@bonfireadventures.com.
Okay. So your website is
Bonfireadventures.com.
okay.
Yes.
So unaenda kwa career
At bonfireadventures.com.
na utafute kazi. Nimewapatia chance ya kutafuta kazi, sitaki kesi hapa.
Lakini kama hujasomea kosi ya utalii, tafadhali usijaze email yetu. Hatuna vacancy ya mtu hajasomea kosi ya utalii.
Okay. Si mtu yoyote jamani, kwa wale ambao wamefanyia utalii. Sarah and Simon Kabu, I admire you guys. You're my all-time couple goals. When I grow up, I'd like to have such a marriage. Wow. My afternoon, Masawe, after doing all the courses, ulifanya inaitwa IATA. Is it IATA? Yeah. Did you do IATA?
Yes, I've done the tourism course now.
Okay.
Yeah.
Okay. We are done. Thank you for coming.
Okay. Asante sana.
And blessings.
Bless you too.
Okay.